NEEMA ya miundombinu, barabara za mitaa kuchongwa na kuboreshwa tena katika kata ya Songe, jimbo la Kilindi mkoani Tanga.
Omari Mgaza ni mkazi wa kijiji cha Kwastemba, kata ya Bokwa. Mimi kwenye huu mradi kama msaidizi wa mkandarasi. Kwa hiyo kwa niaba ya mheshimiwa mbunge tunamshukuru katibu wa mbunge kutembea katika mradi huu, na amfikishie salamu mheshimiwa mbunge kwamba wakandarasi wameshaingia site na leo ndio tumeanza kazi hii. Tukimaliza kwa wakati tutaenda kufanya kazi ya mita 600 pale Songe mjini.
Naitwa Engineer Juma Omar, msimamizi wa mradi kampuni ya Afro Asia Construction Company Limited ya Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Tunaanza na barabara ya Nyeji na DSO, then kesho tutakuwa tunafanya barabara ya Kasumo na Ujenzi Road pamoja na Watumishi Road. Then tutakuja hii barabara ya Masai Road pamoja na barabara ya Manyara na Manumbu. Then baada ya hapo tutakuwa tunafanya vifusi zile sehemu ambazo tumeelekezwa kufanya vifusi. Then baada ya hapo tutakuwa na shughuli ya barabara ya lami kule ambayo inahusisha ujenzi kwa kiwango cha double surface dressing ambayo itakuwa na item za kuchimbua ile barabara mita zote 650 zile kuipata roadbed ni roadbed nzuri. Then baada ya hapo tutaanza kuweka kifusi kile cha G7 kwa ajili ya layer ya kwanza. Then tutaweka kifusi cha G25 ile ya gravel ambayo ni layer ya pili. Alafu layer ya tatu tutakuwa tuna gravel ya nani G45. Then baada ya hapo tuta stabilize.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Martin Hudson Mwashambwa, ni meneja wa TARURA wilaya ya Kilindi. Tupo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya barabara ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu, na kwa leo tutazungumzia miradi ambayo inaendelea hapa kuboresha barabara na miundombinu eneo la makao makuu ya wilaya, ambapo mkandarasi yuko site ameanza utekelezaji na utekelezaji unaendelea. Kwa sasa mkandarasi anaendelea kuchonga barabara na tutakuwa na mita 650 za kiwango cha lami. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara. Pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilindi Mheshimiwa Salehe kwa kuendelea kutupambania kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara na mkakati wake wa dhati wa kuboresha makao makuu ya wilaya, hasa lengo lake likiwa ni kujenga barabara za lami ambao ndo mkakati wake mkubwa katika makao makuu yetu ya wilaya. Na kutokana na mkakati wake huo, tunategemea kwamba makao makuu ya wilaya yatapendeza na yatakuwa na hadhi sasa ya kiwilaya, kwani kwenye bajeti sasa tunayokwenda kuiandaa ya mwaka wa fedha wa 26/27 tumetenga kilomita 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa lami makao makuu ya wilaya. Tunaendelea kuishukuru pia serikali kwa kuendelea kutoa fedha kutoka vyanzo vingine ambavyo vimeboresha sana sana miundombinu ya barabara. Vyanzo vya tozo, fedha za majimbo zimekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu ukilinganisha na mwanzo ambapo tulikuwa tunategemea fedha kutoka chanzo kimoja tu, fedha za mfuko wa barabara. Mradi wetu tunaoendelea kutekeleza kwa sasa unategemea kukamilika tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 26.
Unaangalia Kitochi TV.